Kwa uchache maofisa 30 serikalini wakiwemo mawaziri 10 na makatibu watatu wanalengwa katika uchunguzi wa sakata ya ununuzi wa ardhi ya Ruaraka. Tume ya kupambana na ufisadi nchini tayari imewasilisha faili za uchunguzi wa sakata hii kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji.
Sakata ya fidia ya ardhi ya Ruaraka huenda ikatikisa msingi wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na kumpa kibarua cha ziada katika vita dhidi ya ufisadi. Duru katika tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC zikidokeza kuwa mawaziri 10, makatibu watatu wa wizara, makamishna watatu wa tume ya ardhi nchini na wafanyabiashara kadhaa wameelekezewa kurunzi, huku wakidaiwa kutia kibindoni mamilioni ya pesa katika sakata ya fidia ya kipande cha ardhi ambapo shule ya msingi ya Drive-In na shule ya upili ya Ruaraka zilipojengwa. Kulingana na stakabadhi za uchunguzi, EACC inavizia mali ya shilingi milioni 450 ikiwemo mashamba na bidhaa nyingine iliyonunuliwa kutokana na fedha za fidia ya Ruaraka katika kaunti za Lamu, Meru na Nairobi. Aidha, EACC imelenga magari matatu ya kifahari ya shilingi milioni 25 na nyumba za thamani ya shilingi milioni 50 zinazomilikiwa na baadhi ya washukiwa wa sakata hii ili zitwaliwe na serikali. Uchunguzi ukibaini mkondo ambao shilingi bilioni 1.5 zilizolipwa kama fidia ya awali zilifuata na walionufaika. Stakabadhi zikibaini kuwa wizara ya Elimu iliweka kwenye akaunti ya tume ya ardhi shilingi bilioni 1.5 tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu. Kesho yake fedha hizo zikawekwa kwenye akaunti ya benki ya Whispering Palms. Siku moja baadaye kampuni ya Whispering Palms ikaweka shilingi milioni 930 katika akaunti ya kampuni ya Champions Limited na kugawanywa kwa kampuni na watu kadhaa katika muda wa siku 20. Zaidi ya shilingi milioni 300 zilipokezwa watu na kampuni mbalimbali, shilingi milioni 125 zikiwekwa kwenye akaunti ya kampuni ya mawakili ya Sawe na shilingi milioni 50.2 zikawekwa kwenye akaunti ya kampuni ya Albert Kamunde. Kampuni ya NR Nyamai ikipokea shilingi milioni 40 huku ile ya Innovius Limited ikipata shilingi milioni 35. Kampuni hiyo ya Whispering Palms ilisalia na shilingi milioni 530. Kampuni ya mawakili ya Albert Kamunde ikapata shilingi milioni 119.5. John Mutwiri akatia kibindoni shilingi milioni 50, kampuni ya Global Infrastructure shilingi milioni 48 na Mark Mboro akipata shilingi milioni 20 miongoni mwa wengine. Ingawa afisa mkuu mtendaji wa EACC Halakhe Waqo alidinda kutoa taarifa kamili kuhusu mustakabali wa uchunguzi wa ardhi ya Ruaraka, alisema tume yake inafanya kila juhudi kuwanasa waliotafuna mali ya umma ili washtakiwe. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.